Leo mimi ni kushukuru Mungu kwa sababu baba yeye alikuwa
Shida aina gani atakusaidia, bora tu iwe straight forward.
tayari. Haleluya! Bwana asifiwe. Imeandaliwa. Kwa hivyo tukikubaliana na yeye. Mirembe ja baba. Tayari muroho, tayari
Wasichana wale mko ng'ambo. Kwa hivyo kuanzia leo msikie hiyo maneno. Hakuna siku nilipigia Joshua, sasa Joshua alitoa, hata kama wakati wa ndege alilipa kidogo. Sasa mimi nakwambia hivi, usirudie makosa yangu. Huyu mama alikuja, ni wakati nilinunua gari nikakuja hapa ili
Hatuwezi ongea mambo ya corruption kwa central government kama county yetu pia ni corrupt. Lazima tuombe governor wetu wa Vihiga County a clean up that mess ambayo iko kwa county government, ndio tuongee. Tukiongea kule juu, sisi wenyewe wakimulika kwetu waone kwamba county government yetu iko clean. Kwa hivyo jambo ambalo linaumiza nchi yetu ni mambo ya corruption. Tafadhali kuanzia kwa assistant chief, chief kwenda juu, tuzuie hiyo mambo ya corruption. Hata ofisi za serikali, na hatusemi tu hata kwa serikali, hata kwa kanisa si corruption iko.
Hatuoni mwingine hapa Kenya ambaye anaweza ongoza hii nchi istahili ipate maendeleo ambayo Uhuru atakuwa amewacha. Na hapa mbeleni tutauliza Wamaragoli wote, hasa hii kanisa, muwe mstari wa mbele kupigia Musalia Mudavadi debe kwa hiyo chama yake ya ANC, ili tukifika 2022 ni mtano ubwami manyi Mkenya mno hamwezi pata kitu. Simama bora ubwami ni keniki ni miandu.
Mzee alikuwa na mashauri mengi sana kwa kanisa. Alikuwa na shauri wanasiasa wakija kumtembelea hapa, anawapatia mambo kadhaa ili ya kuwaendeleza nchi. Pia alikuwa mshauri wa nchi wakati wote. Watu wakubwa wa politicians wakija walikuwa wanatembelea yeye na anawashauri jinsi ya kuendesha nchi na kuendesha raia. Alikuwa anazungumza pia kama community leader.
Na hii ndio ushauri aliongoza hata kwenye politicians wenye tumewahi kuwa nayo, councillors, yeye akiwa mmoja wao, alikuwa anawapa ushauri. Kuna wengi ambao walitembelea hii boma kama marehemu Moses Mudamba Mudavadi, marehemu Olilo, wote walikuja kuomba ushauri wake kwa uongozi wake ambaye aliweza kuwa nao katika hali ya uongozi. Na hii ni kipawa, si haikukuwa kitu ambapo alijifunza katika hiyo hali ya kuwa uongozi, maana Mungu alimbariki na akawa mtu wa kuweza kuelewa na mtu wa hekima kila dakika, kila wakati.
Amemaliza kwa dunia hii miaka 80 na hakukosea kitu kwa akili yake. Alikuwa tu anazungumza, akili yake ilikuwa normal, hakukuwa na kitu ndani yake. Alikuwa anazungumza maneno vizuri, ukimuuliza maswali anakuambia.